Mimi sitawasaliti, nitasimama na nyie na tutashinda vita hii.
So kulingana na huyu alichokisema John Heche, amesema kwamba mageuzi ambayo yanatakikana kufanywa ndani ya nchi ya Tanzania basi yatafanywa na Watanzania wenyewe, na akasisitiza kusema ya kwamba hao wamejiandaa na pamoja yeye mwenyewe kama yule ambaye analinda ama ndio kama kiongozi hatowabwaga wana Chadema, na akasisitiza pia vile vile kwamba wanachadema wazidi kujiandaa kwa hino siku ambayo itakuwa siku kuu zaidi, ambapo yale ambayo ni makabiliano dhidi ya upinzani pamoja na ile serikali ambapo yatakuwa yanachukua mkondo wake, na akasisitiza bado vile vile kuendelea na kusema kwamba serikali ni lazima iweze kusimamisha huno uchaguzi, la sivyo basi wataona mambo ambayo hawajayaona. Tuweze kumsikiliza.
Nataka niwaahidi jambo moja. Mimi sitawasaliti, nitasimama na nyie na tutashinda vita hii. Siku hiyo au siku nyingine kabla ya siku hiyo, tutatangaza msimamo mkali zaidi wa chama kuelekea uchaguzi kama hawa watu hawatasitisha uchaguzi na kufanya reforms. Msimamo wetu wa no reforms no election uko pale pale. Hatutatetereka, hatutayumba. Tunataka bado na tunaiomba serikali na tunaitaka izuie au isimamishe haya maigizo ya fedha nyingi za serikali zinazotumika kuwapa vyama vikaragosi kujaribu kusanitize uchafu. Hakuna uchaguzi utakaofanyika ukiacha chama kikuu chenye watu wengi nje, haitaeleweka. Nchi nzima tujiandae. Tunaweza kutumia siku hiyo ya kitaifa ya sherehe ya kuwakumbuka vijana kutangaza au kuwakumbuka mashujaa wetu walioumia, wakina Tundu Lissu na wengine, kutangaza msimamo mkali zaidi wa no reform kama hawatatusikiliza au.